بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa ya tafsir, tukiwa bado tupo katika Suratul Qiyama, na katika darsa iliyopita tulikuwa na ayat ambazo kwamba zinazungumzia Al-Qur'an Al-Karim, namna alivyokuwa akiteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokusanyiwa katika kifua chake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkataza kufanya haraka katika kuikariri katika ulimi wake kabla ya wahi kumaliza au kumalizika, alipoambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Tukapata somo hapa kuwa ajal ama ajala ama alajal, haraka haitakikani hata katika jambo ambalo kwamba ni zuri zaidi, ambalo kwamba ni Al-Qur'an Al-Karim. Takikana mtu akiisoma aisome kwa makini, aisome kwa tadabbur, aisome kwa mazingatio, na kila anapozingatia aya kunafunguka kufuli katika kufuli zilizoko katika nyoyo. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia hawaizingatii hiyo Qur'ani ama kuna kufuli katika nyoyo, akatumia aqfal, wingi. Hakusema kufl, hakusema ni kufuli moja ama qifl, bali amesema ni aqfal. Kwa hivyo kama wanavyosema maulama ni kuwa katika moyo wa mwanadamu kuna makufuli kwa idadi ya aya za Qur'ani zaidi ya 6,000. Kwa hivyo kila unapo ifahamu aya katika ayati za Mwenyezi Mungu na kufuli zinafunguka. Naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu tumesema. Jambo la kwanza kumkusanyia Qur'ani katika kifua chake. Jambo la pili kumsomea, na jambo la tatu ni bayan, kuibainisha. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kalla, na daima tunakumbushana kuwa kalla ni ya zajr na rada, yani sio hivyo mnavyodhania. Taib, nini hicho ambacho kwamba si hivyo mnavyodhania? Taban khitabu inakwenda kwa mushrikini, washirikina ambao kwamba wamekataa kuwepo kwa siku ya Kiyama, wamekataa kufufuliwa wanadamu, walikuwa wanakataa ba'th na nushur. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kalla, si hivyo mnavyodhania, kama alivyotangulia mwenyewe mwanzo wa sura aliposema ayahsabu al-insanu allan najma'a idhama, nadhani mwanadamu kwa hatuwezi kukusanya mifupa yake, hatuwezi kumrudisha baada ya kuzikwa, hatuwezi kumrudisha baada ya kuisha chini ya ardhi, tuweza kumrudisha. Kwa hivyo kalla bal tuhibbuna alajila, bali mnapenda alajila. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainishia kuwa sababu ya nyinyi kutoamini ba'th, kutoamini kufufuliwa, kutoamini siku ya Kiyama ni kuwa mwapenda sana dunia, mwapenda sana dunia. Kwa hivyo mwataka kuishi kwanza muda mrefu zaidi, Jambo la pili, mwataka kustarehe mutakavyo, kwa sababu ukiambiwa kuna baath, ukiambiwa kuna kufufuliwa, ina maana kuna hesabu inakusubiri. Sasa ikiwa kuna hesabu, hutopata umakinifu wa kufanya utakacho katika ulimwengu, na unataka huria, unataka freedom, chochote kilioko mbele yako, kama ni kula haramu ule, kama ni relationship ya nje ya ndoa ufanye, kama ni kunywa pombe, yani kila sampuli ya haramu mwanadamu ataka kuifanya, ataka uhuru katika swala hilo. Kwa hivyo ili asifikie kwenye baath, na hii ndio sababu kubwa ya kufikia ama ya kufanya watu wengi katika ulimwengu katika zama zetu hizi wakabebwa na wimbi la ilhad, la atheism, kwa sababu ataka kujipumzisha, mambo ya kuanza tena kuwaza kuwa kuna hesabu, kuna kufufuliwa, kuna kusimamishwa. Waqifuhum innahum mas'ulun, Mwenyezi Mungu atuambia wasimamisheni. Kwa hivyo kuna kusimamishwa, kuna na kuulizwa. Sasa haya yote anaona yanamwekea usiku, yanamwekea kiza, hapati chansi ya kufanya lile analotaka. Hataki kudhibitiwa kwa ufupi, hataki kuambiwa hichi fanya kile usikifanye, atakaishi kihayawani tu, azakumullah, afanye kile anachokitaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia kalla, sivyo hivyo mnavyodhania, mkakataa kufufuliwa. Na sababu ya nyinyi kukufuru, khitab ni kwa mushrikina kama tulivyosema, sababu ya nyinyi kukufuru ni kwa sababu tuhibbuna alajila, mnapenda alajila, mnaipenda dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiita dunia alajila, kwa sababu inapita ala ajal, inapita haraka sana, muda wake ni mdogo, muda wake ni mfupi. Na tukaambiwa mata'u dunya qalil, starehe za dunia ni chache, ni kidogo sana. Imekuja katika baadhi ya athari wanasema Sayyiduna Nuh alayhi salam, ambaye kwamba ameishi miaka zaidi ya 1000, aliulizwa, ya Nabii Allah, umeonaje maisha ya dunia? Akasema ni kama nyumba yenye milango miwili, nimeingia na mlango wa kwanza nikatoka na mlango wa pili. Yani ni muda mdogo sana. Ndio ile Ibn Sammak katika maulama wa salaf akisema ad-dunya qalil, ad-dunya qalil, dunia yenyewe ni kidogo. Walladhi baqiya minha qalil, na kile kiwango kilichobakia pia ni kidogo. Yani kutoka Yumbwe mpaka hapa ilipofika kuna sehemu kubwa ishapita. Kwa hivyo kiwango kilichobakia ni kidogo, yenyewe dunia nzima ni kidogo, imezidi kupungua, kumebaki kidogo tu hapa mpaka kusimama kiyama. Kisha asema walladhi laka min albaqi qalil, na fungu lako wewe katika kile kilichobaki pia ni kidogo. Maana katika kidogo kilichobakia watu wako bilioni takriban 7 ulimwenguni. Sasa tugawanye hicho kidogo, tukigawanye kila mmoja tumpe fungu lake. Fungu lako litakuwa kubwa bila shaka dogo, eh? Haitoshi. Asema walladhi ama walam yabqa laka illa qalil, na katika ile fungu lako dogo hakujabaki isipokuwa kidogo, kwa sababu ushaishi miaka ya kuishi, ushakaa umri wa kukaa. Kwa hivyo kuna ule ambao kwamba ushapita, uliobakia hapa mpaka tena wewe kumalizika, na hujui, pengine leo, pengine wiki ijayo, pengine baada ya mwezi. Walladhi baqiya walladhi laka min albaqi qalil. Kwa hivyo ad-dunya qalil, walladhi baqiya minha qalil, walladhi laka min albaqi qalil, walam yabqa laka illa qalil. Yani kidogo ndani ya kidogo ndani ya kidogo. Sasa angalau mwisho sijui itakuwa ndogo saizi gani. No, ajila ni kitu cha kupita haraka sana, lakini mwanadamu anajisahau, anaona hapa ndo ashafika, anaona hapa ndo kila kitu. Sasa badala ya kubeba humumu ya makubwa, badala ya kubeba hamu ya mambo mazito, mambo ambayo kwamba ni makubwa zaidi, yeye anabeba hamu ya vitu vidogo vidogo.
Hamu yake ni mkate na chai atakayokunywa kesho asubuhi. Hamu yake ni kilo ya mfuko wa unga ambayo kwamba itasongwa kesho mchana, na majani ama kama ni mboga atakayokula nayo. Hii ndo hamu ya mwanadamu inamshughulisha akili, na anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shatoa ahadi na akadhamini riziki, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote ambacho kwamba kinatambama kutembea katika ulimwengu isipokuwa riziki yake Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, atamruzuku. Na ndio maana maulama wanatuambia ashakku fi rizqi shakkun fi raziq, kuwa na shaka katika riziki na wasiwasi katika riziki ni kuwa na shaka kwa aliyeruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu tu mwanadamu wa kawaida akakwambia usifanye wasiwasi, mimi kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakutumia 5,000, nitakuwa nakutumia 10,000. Umetulia. Kwa nini? Kwa sababu wajua fulani mwisho wa mwezi atanitumia. Yaani ahadi ya mwanadamu haikutingishi, lakini ahadi ya Mungu ndio kutingisha. Maneno mwanadamu hakutia wasiwasi, ya Mungu ndio anakutia wasiwasi. Sasa hamu inatoka wapi? Hamu katika riziki, na yareti ingekuwa ni hamu katika jambo ambalo kwamba ni kubwa. Hamu katika kitu a'azzakumullah chaishia chooni. Yani baada ya kuwa una wasiwasi, imfika hiyo kesho, riziki si umeandikiwa, utaipata tu, umekula. Mwisho enda wapi? Enda katika dahliz ya mirhadh. A'azzakumullah, inaenda kuishia chooni. Ndio maana maulama wanatuambia hamu ya dunia mwisho katika vitu viwili, mazabil na majari. Mazabil na majari. Mazabil ni majaa ya taka. Hamu ya dunia mwisho, kipende kitu utakapokipenda, kitakuja siku kitaharibika, kitakuja siku kitakuwa hakifai tena, utakipeleka wapi? Utarundika kila kitu nyumbani, utakosa hata nafasi ya wewe kukaa, utakwenda kukitupa kwenye jala taka, ndio mwisho wake. Kula utakachokula, mwisho utakwenda wapi? Utakwenda kukidhi haja, unakipeleka kwenye majari, kwenye mashimo ya choo. Azakumullah. Lakini angalia namna gani mwanadamu yuko katika ghafla. Leo anaweza kutoka kuanzia South B hapa akafunga safari akaenda mpaka Parklands, akwambia ninatamani chakula cha hoteli fulani nzuri, si haramu madamu chakula cha halali na pesa unaokwenda kununulia ni halali, naenda kale. Lakini angalia, tuzungumzia himma. Himma yatumika katika mambo gani? Ametoka na anajua hiyo jama atakayopambana nayo njiani, yuko tayari kuvumilia 1 hour kwenda na 1 hour kurudi, masaa mawili njiani, moja kwenda moja kurudi. Ametamani kile chakula. Haya, sasa ngoja masaa ya kule sasa. Kuna sala kusubiri chakula kije, kuna sala kukaa kutafuna. Angalia masaa yote haya, muda wote huu, na pengine aende ambiwe meza zijaa, utashika foleni usubiri, na hatasubiri. Angalia hamu ilivyokuwa kubwa. Lakini kuja kabla ya sala dakika 5 tu hawezi. Ataka akija imamu kwa raka ya 3 ya 4, atakwenda tasubiri. Sasa angalia muda wote huo umeutumia kwa sababu ya kitu hakikai masaa 24 kwenye tumbo. Kwa sababu ya kitu hakikai muda kwenye tumbo, masaa machache atakwenda kukitoa. Azakumullah. Lakini sasa njoo tuangalie katika humumul akhira, katika hamu za mambo ya akhira. Tuje sasa katika swala. Njoo muangalie kiswali, adona kama kuku. Kule anatumia masaa wala hana haraka, lakini huku anadona kama kuku. Muone akishika msahafu. Kwanza hakuna hata siku moja ataswali na sura juu ya wadduha. Aishia kwenye inna atainaka na kul wallahu tu.
Ni sura adhimu tukufu, Kul wallahu ni thuluth alquran, lakini hatuzungumzii uzito wa sura. Yareta ingekuwa na mahaba na sura ufupi, angalia gani itaisha haraka. Na huja nayo akwambia bana, Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara minhu. Sasa una lazima gani nirefushe? Si kiwango kichache tu Mwenyezi Mungu anasema tusome. Shona kwenye kitu ambacho kwamba chaishia chooni, umekaa masaa hukuwa na haraka, lakini kwenye kujenga akhira yako, kwenye swala, kwenye kukaa kwenye darasa, leo kamwambia mtu kaa baina al-maghrib wal isha, tia nia ya i'tikaf, uko ndani ya msikiti upata thawabu. Ukisoma Qur'ani, mukikaa katika darasa la kufundishana masomo ya dini, malaika wanazunguka ile sehemu kuteremka sakina, rahma ya Mwenyezi Mungu inawafinika. Mwenyezi Mungu ajifakhiri na nyinyi mbele ya malaika wake. Lakini mtu akona mashekhe mpenda sana kuzungumza, Saa zima mimi nikae. Mtumie mtu clip kama dakika 2 atafungua asikilize, lakini ikishaanza kufika dakika sijui ni 6 7 kwenda 10 huko hana muda. Lakini aweza kukaa saa zima kutafuna, Aweza kukaa saa zima kutafuna, na si kwa sababu ni makini katika kula. Maanake hata kiafya tumeambiwa tutafune kwa idadi ya meno, tutafune lile tonge kwa idadi ya meno. Madhehebu yao iliisha, Siku hizi nkumeza bila kutafuna. Lakini hata kama atakaa kutafuna si kwa sababu ya afya yake, kwa sababu ya taladhudh, ataka alisikia utamu zaidi lile tonge, azidi kupoteza ule wakati. Lakini njoo kwenye swala nakradiaki anadona dona kama anavodona kuku. Kwa hivyo kalla bal tuhibbuna alajila, tunaona hamu wanaoibeba ni hamu ya nini? Hamu ya mambo yasiokuwa na maana, mambo ya kidunia, mambo yenye kuisha afwan. Ankwenda nkutafutia nguo mzuri, ndo hamu yake. Sawa, vaa, ujambo usivae. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, haingii peponi yule ambaye kwamba katika moyo wake atakuwa na chembe ya kibri. Masahaba walifanya wasiwasi, akamwambia Rasulullah, mmoja wetu apenda kuvaa nguo nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Kuvaa kizuri si kibri. Alkibru batrul haqqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki, kibri ni kudharau watu, hicho ndo kibri. Kuvaa vizuri si mbaya, waweza kuvaa vizuri, lakini swala ni kuwa kama ulivyokuwa na umuhimu katika kutafuta vazi la nje ambalo kwamba ni zuri, je, umelitafuta vazi la ndani ambalo kwamba ni zuri? Na tukizungumzia vazi la ndani hatuzungumzii vesti ya ndani na vinavyovaliwa ndani. Tuzungumziwa libas maanawi. Ya bani adama kad anzalna alaikum libasa, Mwenyezi Mungu ametuambia tumewateremshia vazi yuwari sawatikum warisha. Kwa hivyo kuna mavazi sampuli mbili, Mavazi ambayo kwamba ni haya tunayoyajua ya hisia unayoyaona na kuyashika, na kuna mavazi ambayo kwamba ni maanawia ambayo kwamba huyaoni. Haya yapo sampuli mbili pia, libasa yuwari sawatikum warisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja libas kisha akataja na risha. Maulama watuambia libas ni ile ambayo kwamba valiwa ndani, sasa ile ambayo kwamba yaficha uchi, na ndio maana akatuambia yuwari sawatikum, inaficha uchi wenu. Kwa hivyo kile kinachovaliwa ndani libas, alafu kile unakuja kukivaa juu sasa, kama ni joho, ni koti na nini, ndio risha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia hivyo hakuishia hapo, akatuambia walibasu taqwa dhalika khair. Kuna na vazi lingine ambalo kwamba ni vazi la takwa, Vazi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili la pili ambalo kwamba ni la maana, ambalo kwamba halionekani, ndo khair, ndo bora. Bora kuliko jinsi ile unayovaa ya Lee, bora kuliko kanzu ya Dafa, bora kila marka unazozijua zenye kutengeza nguo. Lakini hamu yangu mimi na wewe inaenda katika libasu taqwa, ama tunaishia katika libasi hizi zingine? Takana muumini ajipime, angalie ihtimamu yake ama mambo anayopa umuhimu zaidi ni mambo gani. Kwa hivyo, kalla bal tuhibbuna alajila, sivyo hivyo mnavyodhania kuwa hakuna kiyama, hamutafufuliwa. La, sivyo hivyo. Kiyama kipo, lakini mnakipinga, mnakikataa kwa sababu mnapenda alajila, mnaipenda dunia, mnaipenda dunia. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa akisema kama ilivyokuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari radhiallahu anhu, akisema aqbalat ad-dunya mudbira wa aqbalat al-akhirah muqbila wa likulli wahidin minhuma banun. Dunia inatupa mgongo, inaenda ndo inaaga, na akhira inatuelekea, imekaribia kufika. Kisha sema walikulli wahidin minhuma banun, kila mmoja ina watoto. Kuna watoto wa dunia na kuna watoto hawa ni katika abnau dunya. Kalla bal tuhibbuna alajila. Wasia aliotoa Sayyidina Ali asema fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya fa inna al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Kuweni katika watoto wa akhira, msiwe katika watoto wa dunia. Leo ni hisabu, ama leo ni amali, hakuna hisabu, na kesho ni hisabu, hakuna amali. Hamu yako iwe ni kule. Na mara nyingi tunanukuu maneno ya Imam Sheikh Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud akisema ad-dunya bintul akhirah faman aqada ala al-binti harumat alayhi al-um. Ad-dunya bintul akhirah, dunia ni binti ya akhira, dunia ni binti na akhira ndiyo mama. Yule ambaye kwamba atafunga ndoa na binti, mama atakuwa haramu kwake. Ukishaoa binti, yule mama anakuwa ni haramu milele kwako. Man akada ala albint harumat alayhi. Sasa chaguo ni lako, unamtaka mama ama unamtaka binti. Kalla bal tuhibbuna alajila. Mwenyezi Mungu akatuambia watadharuna alakhira, na mnaiwacha akhira, hamuna habari nayo, hamuikumbuki, hamuifikirii. Wallahi, lau ingekuwa mtu anaishi katika kuiwaza na kuifikiria akhera, asingesubutu kumpiga vita Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lau utaleta picha ya ahwal za siku ya Kiyama, kuwa jua litakuwa utosini, kuna wale ambao kwamba majasho yatawafika kwenye magoti, wenyewe ambao kwamba yatawafika kwenye matumbo, ambao kwamba yatawafika mpaka kwenye shingo, ambao kwamba watafunikwa kabisa. Ukiangalia uzito wa siku ile, na yawman inda rabbika ka alfi sana mimma ta'uddun, siku moja ni kama miaka 1000. Ukiangalia uzito wake ile siku, ile kusimama tu, man alima annahu mab'uth falyalam annahu mawquf, wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, wa man alima annahu mas'ul falyu'idda lisuali jawaba. Salaf walikuwa wakisema maneno mazito kama haya, wakisema anayejua kuwa atafufuliwa ajue atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man alima annahu mawqufun, na yule atakayejua kuwa atasimamishwa, falyalam annahu mas'ul, ajue kuna maswali yamsubiri, ataulizwa. Wa man alima annahu mas'ul, na yule atakayejua kuwa kuna maswali ataulizwa, falyuidda lisuali jawaba, yaandalie majibu maswali yaliyoandaliwa huko. Leo mitihani ya dunia inatukeshesha usiku mzima, tunatwalii kwa ajili ya kujiandaa na majibu ya maswali tutakayokwenda kuulizwa. Mitihani tu ya wana wa dunia.
Leo ukiambiwa kesho utatembelewa na KRA, utakuwa katika hali gani? Watu wa KRA kesho watakuja kwenye kampuni yako ama katika kazi yako kukutembelea. Hutolala usiku, utaanza kufikiria, utaanza kutafuta certificate za ulizozifanya, utaanza kuangalia tarehe ya makaratasi yako, je, umelipa hukulipa? Kwa sababu wanadamu watakujia kesho wakuulize maswali. Ukiambiwa kesho una kesi kotini, hutolala usiku, utakaa ukifikiria nitaulizwa swali gani, nitajibu vipi. Utajiandaa na majawabu milioni 1, pengine maswali hata utaulizwa. Lakini twajua kwa tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tutaulizwa, lakini hata hatuna habari wala tujapiga hesabu ya majawabu ambayo kwamba tunaandaa kwenda kumjibu Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Watadharuna al-akhirah, hamu iko katika dunia, akhira mmeipa mgongo, akhira mmeiweka kando kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia wujuhu yawmaidhin nadhira. Wujuh, nyuso. Kuna nyuso sampuli mbili siku ya Kiyama. Kuna nyuso ambazo kwamba yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, ametuambia Mwenyezi Mungu katika aya nyingine. Kuna nyuso ambazo kwamba zitakuwa zina nawiri, na kuna nyuso ambazo kwamba zitakuwa zimepiga kiza. Wujuhu yawma idhin basira, kama atakavyokuja kutuambia hapa mbele. Umekuja kule kwingine ghabira, katika surat Abasa kama sijakosea. Kwa hivyo kuna nyuso sampuli mbili siku ya Kiyama. Sampuli ya kwanza, wujuhu yawma idhin nadhira. Nadhira ni nyuso ambazo kwamba siku hiyo ya Kiyama nadhira, zitakuwa zina nawiri, zitakuwa zina bashasha, zitakuwa zina meremeta. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akisema, nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha thumma addaha farubba muballighin aw'a min sami'. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala autie nuru uso wa mtu ambaye kwamba sami'a maqalati, atasikia maneno yangu, yani umesikia hadithi ya Mtume lakini si kusikia peke yake, fawaaha, akaifahamu, thumma addaha, kisha akaifikisha, lakini si kufikisha tu, kama samia, kama alivyosikia, bila kuongeza wala kupunguza. Farubba muballighin, huenda yule anayefikishiwa, au min as-sami, akafahamu zaidi kuliko huyo aliyosikia. Aweza kupata maana yule na mafhumi katika maneno ya Mtume ambaye kwamba hakuyafahamu huyo wa kwanza alifikisha. Nadhara Allahu mra'an. Wujuhu yawma idhin nadhira, kuna nyuso ambazo kwamba siku hiyo zitakuwa ni zenye kunawiri, ni zenye kumeremeta, zenye furaha. Kama vile hapa duniani ukimwona mtu atabasamu, ukimwona mtu anawiri, sura yake mzuri, unajua moja kwa moja kwa mambo mazuri. Na kama utashindwa kujizuia, basi utamwambia shekhe, tugaie nasi, aonesha mpata mazuri leo. Na kinyume chake, ukimwona mtu sura yake imekunjana na dhiki, tabasamu bashasha ionekane kwenye uso wake, unamjua tu, unamwambia shekhe, aonesha leo nkorofishwa, nyumbani uko salama. Basi na vile vile siku ya Kiyama kutakuwa na wujuhu sampuli mbili, Kutakuwa nyuso sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, wujuhu yawma idhin nadhira, zina bashasha, zina furahi, zina nawiri. Atuambia Mwenyezi Mungu, ila rabbiha nadhira, zitakuwa ni zenye kumtazama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aturuzuku an-nadhar ila wajhi al-karim. Nasema naim ya juu zaidi katika janna, starehe iliyokuwa ya juu zaidi Ni kumtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kinyume, adhabu kubwa zaidi watakayopata watu wa motoni sio kuchomwa. Adhabu kubwa zaidi ni kukosa kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Starehe kushinda hurul aini, kushinda sijui mito ya maziwa na asali, kushinda hizo manna na salwa. Starehe kubwa zaidi ni starehe ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio itikadi yetu Ahlus Sunnati wal Jamaa, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataonekana. Lakini usiende tena mbele kusema ataonekana vipi, atakuwa upande gani, ataanzia wapi, aishie wapi. Toa zote hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana upande. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana makais, hana vipimo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa kamithlihi shay, hana mfano. Tutamwona vipi? Yeye mwenyewe ndo anayejua tutamwona vipi. Na ikiwa hapa duniani watu waona kwa macho, siku hiyo pengine wataona na kifaa chengine. Si sharti kule peponi pia watu waone kwa macho. Na hili ndo swali takana mtu ajiulize, mbona Mwenyezi Mungu anatuambia wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, akanasibisha kuona kwa wujuh, nyuso zitakuwa za nawiri, sio za mtazama Mwenyezi Mungu. Baadhi ya maulama katika kufasiri aya wanasema kuona siku ya Kiyama itakuwa kwa uso, sio kwa macho. Ingawa wengine wanasema ni majaz, ni dhikrul kull wa iradatil juz, kumetajwa uso mzima lakini kumekusudiwa jicho, mbali kwamba ndio lenye kuona. Lakini wengine wanasema la, inaweza kuwa kuona ni kwa uso siku hiyo, si sharti iwe kuona kwa jicho. Kanuni za tofautiana, kanuni za duniani si sawa na kanuni za akhera. Kama vile imekuja kwa makafiri watatembea kwa vichwa, kwa nyuso zao. Hapa duniani watatembea kwa miguu, sio? Kule watatembea kwa nyuso. Watatembea vipi kwa nyuso? Allahu a'lam. Aliyewawezesha hapa duniani kutembea kwa miguu aweza, hashindwi kuwezesha kutembea kwa nyuso. Kwa hivyo wujuhu yawma idhin nadhira, itikadi yetu ahlu sunnati wal jamaa, na wako waliopinga kama Mu'tazila, kama Ibadhia na wengineo, wanasema Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana, Mwenyezi Mungu hataonekana siku ya Kiyama, itikadi yao. Lakini itikadi yetu sisi ahlu sunna ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataonekana. Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Taib, ikiwa aya iko wazi inatuambia nyuso zitamtazama Mwenyezi Mungu, mbona wakatae wale waseme hakuna kumtazama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Wamekuja na tafsiri nyingine tofauti katika aya wao. Ila katika hii aya wasema sio ila ile tunayoijua, ile ambayo kwamba ni harfu jarra, ambayo kwamba ni ya intiha alghaya, bali wanasema ila hapa ni mufrad ya ala. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Ala ni neema nyingi, moja ya ala ni nini? Ila. Kwa hivyo wamekuja na tafsiri ya kuwa ila rabbiha, yani ni'matu rabbiha nadhira, watakuwa wakitazama neema za Mola wao, sio Mwenyezi Mungu mwenyewe, neema za Mola wao. Ndio tafsiri iliyokuja nayo kutetea itikadi yetu. Lakini hakuna anayefahamu Qur'ani zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bujali katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wao usiku, mwezi umekamilika, Lailatul Badr, usiku ambao kwamba mwezi umekamilika unaonekana kwa uzuri. Akawaambia, innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati la tudammuna fi ru'yatihi, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama na hamutobanika, hakuna kuzibana. Yani leo tukisema sote tuangalia mwezi, kuna mtu atamziba mwingine, amwambie songea shekhe, sioni.
Sote kwa pamoja dunia nzima tuweza kuona mwezi kwa wakati mmoja, bila mwingine kumziba mwingine. Basi sema mtamuona Mwenyezi Mungu, mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama, na bila kuzibana kama mnavyoona mwezi. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaliweka wazi kabisa ile kwa ataonekana Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na ahadithi ni nyingi ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amelieleza masala ya kumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini muhimu ni tujue kuwa hakuna kaif, hakuna namna. Usitafute ukasema nitamuona vipi, atakuwa upande gani, atakuwa saizi gani, ukaanza kumtafutia na mwili, Je, atakuwa na mwili ama atakuwa vipi? Usiende huko. Wewe muombe Mwenyezi Mungu akukirimu kumuona. Vipi utasubiri siku hiyo ndo utajua. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha, ila rabbiha nadhira. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia sampuli ya pili ya nyuso, akatuambia wa wujuhu yawmaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Naam, na nyuso sampuli ya pili ni nyuso ambazo kwamba zitakuwa ni basira, zitakuwa ni nyuso zilopiga kiza, nyuso zilojaa ghadhabu, nyuso ambazo kwamba hazina raha. Kwa nini hazina raha? Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zinajua zinakwenda katika maangamivu, zinaenda kuingizwa katika nini? Maangamivu. Leo mtu ukijua tu unakwenda kuadhibiwa, unakuwa katika hali gani? Mwangalie tu mtoto leo uliokuwa naye nyumbani, akijua amefanya kosa na waenda kumchapa, yuko katika hali gani? Uso wake uko vipi? Sasa njoo kinyume, akijua umekuja na zawadi, umemletea sijui peremende, chokoleti, uso wake yuko vipi? Hali yake ikoje? Sasa na nyuso zikijua zinaenda kuadhibiwa, wafikiri zitakuwa katika hali gani? Zitakuwa nyuso ambazo kwamba zimejakiza, zitakuwa nyuso ambazo kwamba hazina raha, hazina bashasha kabisa. Kwa hivyo waujuhu yaumaidhin basira, na nyuso zingine mbali na nyuso zile ambazo kwamba ni zenye bashasha, zenye kunawiri, kuna na nyuso ambazo kwamba zitakuwa zenye kiza. Yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Kwa hivyo kuna nyuso ambazo kwamba zitakuwa na nuru na zingine zitakuwa na kiza. Wujuhu yaumaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira, sio wanadhani. Tadhunnu hapa imekuja kwa maana ya yaqin. Dhann au dhanna mara nyingine inakuja kwa maana ya dhana na mara nyingine inakuja kwa maana ya yaqini. Yani percentage uliokuwa nayo katika jambo ikiwa imevuka, ikiwa ipo katika imevuka 50%, kuanzia 51 kwenda juu, hiyo ndio inaitwa dhann. 50 inaitwa shaka, uko 50-50, 50% inaitwa nini? Shak. Chini ya 50, kuanzia 49 ama kuanzia 1 mpaka 49 inaitwa wahm, inaitwa wahm. Kwa hivyo kuanzia 1 mpaka 49% ni wahm, 50 ni shak, alafu kuanzia 51 mpaka 99 inaitwa dhann. Taban zatofautiana, haiwezekani dhana yenye asilimia 90 iwe sawa na dhana yenye asilimia 60, na ndio maana ile inaitwa ghalabatu dhann, ile dhana ya juu kidogo, sawa, lakini yote bado ni dhana. Ama ukigonga 100 ikiwa ni 100%, yani kutambua kwako jambo ni 100%, hiyo inaitwa yaqin, inaitwa yaqin. Kwa hivyo 100% ni yaqin, 51 mpaka 99 ni dhann, 50 ni shak, 1 mpaka 49 ni wahm. Kwa hivyo dhanna hapa imekuja kwa maana ya nini? Kwa maana ya yaqin, kama wanavyotuambia maulama, kwa sababu sio kwa wanadhani tu, moto uko mbele yao na wanajua kama uko mbele ya Jabbar, Na washazisikia habari wakiambiwa limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Firauni walijidai mfalme, sio? Ukafika paka kujiita Mungu. Namrudi wewe ulijifanya ni mfalme ukafika paka kujiita Mungu, na wengineo mfano wao. Maanake likulli zamani Firaun, kila zama zina Firauni wake, wala hawaishi, pengine mbaki kujiita miungu, wamebaki kujiita miungu tu, lakini wamejaa tele mafirauni katika sehemu mbalimbali. Na si paka mtu awe mfalme ama rais, aweza kuwa kiongozi tu wa sehemu, lakini akawa na tabia za kifirauni. Sasa wataulizwa siku hiyo, limanil mulku leo, sasa ufalme wa nani leo? Adhabu iko mbele yao, wanayakini kuwa wataadhibiwa. Kwa hivyo tadhunnu an yuf'ala biha faqira, wanayakini kuwa wataingizwa katika maangamivu, wataingizwa katika halaka. Na siku hiyo sio siku ya mchezo, hakuna wa kuhongwa siku hiyo, wala hakuna wa kutaniwa siku hiyo, wala hakuna atakayejifanya yeye ana nguvu sana, atazikata pengine nyororo ama atapigana na sabania awashinde, asiingie kwenye adhabu. Naam. Kwa hivyo nyuso zitakuwa sampuli mbili, Nyuso ambazo kwamba zitakuwa zimeamini siku ya Kiyama, nyuso ambazo kwamba zitakuwa zimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyuso ambazo kwamba zitakuwa zimeamini al-ba'th wan nushur, kufufuliwa, nyuso ambazo kwamba zitakuwa zimenawiri kwa kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio zitakwenda kuokoka. Na dalili ya mvua ni mawingu, Ili nyuso siku hiyo ziwe na kumeremeta, ziwe na hiyo nuru, nizianze hapa. Haiwezi kuwa uso hapa umepiga kiza kisha kule ndo uende ukanawiri. Uwe ni ule uso ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia akisema, khiyaru ibadillah alladhina idha ru'u dhukira Allah, waja wema wa Mwenyezi Mungu ni wale wakionekana na kumbukwa Mwenyezi Mungu. Yani ukimwona tu hivi ushamkumbuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuja katika hadith Sayyiduna Abu Huraira alikuwa akipita sokoni, watu wakisema la ilaha illa Allah. Ngala dhukira Allah inaweza kuja kwa maana ya kukumbuka, inaweza kuja kwa maana ya kutaja, yani hutajwa Mungu. Kama vile kinyume, ukipambana na mtu wa maasiya, mtu wa dhulma, mtu uso wake umepiga kiza, akikutokezea tu hivi, a'udhu billah, shetani ile lishakuja. Kama vile kuna watu ukiwaona unasema a'udhu billah, na kuna wengine ukiwaona unasema la ilaha illa Allah. Nyuso zinanawiri. Khiyaru ibadillah alladhina idha ru'u dhukira Allah. Katika mabwana wakubwa wa salaf, akijulikana kama Muhammad ibn Wasi, semekana Yahya ibn Jaafar, katika mabwana wa salaf walioishi nao wakati mmoja, sema nilikuwa nikimwona Muhammad ibn Wasi nikipata hamu ya kufanya ibada. Kule kumwona tu Muhammad ibn Wasi tayari napata nguvu na hamu ya kufanya ibada. Na Al-Fudail ibn Iyad vile vile alikuwa akionekana na Abdullah ibn al-Mubarak. Anasema Abdullah ibn al-Mubarak, kuntu idha raaitu al-Fudail juddida li al-huzn, nilikuwa nikimwona Al-Fudail ibn Iyad mimi huzuni ikirinyu ndani mwangu. Asema wa makattu nafsi, na nikiichukia nafsi yangu kutokamana na makosa na maasi yale ambayo kwamba nafsi yangu yamefanya. Yani amkumbuka Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kufaulu kule ni hapa, kunawiri mwisho Ni ishara ya kunawiri kutoka mwanzo, ama kama wanavyosema wenyewe, dalili ya mvua nini? Kile kiwingu kionekane angalau huku ndo kwenda kukanyesha kule. Usisikie tu fulani ankufa katika sajida bana, fulani ankufa anshika msahafu bana, amfariki yosoma Qur'ani, jambo zuri. Lakini swali ni kuwa intokea tu bahati nasibu, siku zote haswali, ameangukia leo kuja kusali ndo akafa kwenye sijda. Siku zote yeye hana muda na Qur'ani, antokea leo kusoma Qur'ani ndo akafa kwenye Qur'ani. La, man asha ala shay'in mata alayhi, anaishi na kitu hufa katika kile kitu. Kwa hivyo ikiwa hamu yako ni swala na unaishi wewe siku zote katika swala, utakufa katika swala. Ikiwa hamu yako ni Qur'ani, utafariki katika Qur'ani. Na ukiwa uisoma Qur'ani. Kwa hivyo kuanzia hapa kuonekane ishara ya kunawiri zile nyuso, ndio siku hiyo vile vile ziende zikanawiri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie nyuso zetu ni nyuso zenye kunawiri duniani na akhera, atuepushe kutokamana na madhambi ya viungo vya uso, lakini vile vile madhambi ya kila kiungo. Jalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala macho haya yatakuwa ni yenye kuhifadhika kutokamana na kuona machafu, ni yenye kuhifadhika kutokamana na kuona ama kutazama waja wake kwa jicho la dharau, ni yenye kuhifadhika kutokamana na kuitazama dunia kwa jicho la kuitukuza, ili tupate bahati ya kwenda kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, macho ambayo kwamba yanaangalia uchi, yanaangalia filamu chafu, yanaangalia sijui website mbaya mbaya, usitarajie macho hayo ndio yakamtazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likiwa limetangulia hilo, limetokea, tubia kwa Mwenyezi Mungu, rudi nyuma, yasafishe. Utayasafisha vipi? Kwa kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maji na sabuni ya macho. Sisi siku hizi macho yetu makavu, hatulii mpaka pengine tukate vitunguu, mara nyingine timu za mpira zifungwe, ndio mwana mtu yualia. Ama mara nyingine ikiwa mfiliwa, maanake siku hizi mtu aweza kufiliwa pia asilie, lakini Manchester na Arsenal ikifungwa akalia. Hivyo lia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kana nafsi yako hivi, ukumbuke maasi, makosa uliyomfanyia Mola wako, lia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usafishe yale macho na uyahifadhi kutokana na kuona machafu, ili Mwenyezi Mungu atukirimu mimi na wewe kwenda kumuona siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah pakiwa na umri na afya tutakuja kuendeleza katika darsa itakayofuatia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.